Na kitu unakuwa napata wasiwasi, unakuwa kuna posti kama mbili tatu unazungumzia kuhusiana na mume wa mtu. Mume wa mtu, mume wa mtu. Tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2018, of course uliposti post na kuandika kwa kuwa na mahusiano na mume wa mtu inataka kazi, sisi wanyama tunapata tabu sana. Na sio moja, kuna nyingine ukaja ukasema ulishawahi kudate na mume wa mtu labda ukaona keshi zake zikoje.
Sijawahi.
Yeah, ila kwa nini uliandika hiyo post?
Unajua katika kipindi kile ndo nilikuwa nakaribia kutoa baadhi ya nyimbo zangu, kwa hiyo hizo ni baadhi ya mashairi katika nyimbo zangu ambazo zilizokuwa zipo.
Okay. Ah, katika okay.
Kwa hiyo nilikuwa naambia wiki ijayo naachia ngoma, kwa hiyo nakuwa naanza maandalizi yangu yani ya kupiga vile vyombo, yes.
Yeah. Yeah, ya kupiga vile vyombo.
Ni kama muhogo tulivyokuwa nikaanza hivyo.
Sure.
Kwa hiyo sasa unaona bado bosi anahitaji kupushiwa, itabidi ustop.
Yeah. Yeah.
Hivyo.
Okay, sasa katika muhogo mimi kuna vitu vile nimependa. Kuna lyrics nitakutajia baadaye, lakini pia kuna mstari unasema Madam Wema amegombana na nani kisa muhogo. Sijui nasikia, hebu nikumbushe.
Nasikiaga uboya Madam Wema amegombana kisa iliyo ya waya masinema na vijana.
Alafu huku madam alafu Madam Hero na Zari naye
Nasikiaga Zari Madam hilo amego.
na Madam Hero. Madam, okay, Zari ni wifi yako. Nani Madam Hero Hamisa Mobeto ni wifi yako. Tasha Dona ni wifi yako. Wanasemaga okay, yani wifi yeye anapewa lawama siku zote. Yani lazima uwe snitch. Anayempenda kaka ndo wifi. Lakini katika hawa mawifi zako watatu ambao wamepita, yupi mmoja ambaye damu zenu ziliendana sana alikuwa mshikaji wako?
Hapo umetaja.
Hamisa, Zari na Wema.
Hamisa, Wema, Zari na huyu wa sasa hivi.
Tanasha.
Sasa huyu hajapita, huyu yupo, Tanasha yupo.
Yupo.
Huyu yupo waliopita basi, wale watatu waliopita wale.
Tanasha yupo. Zari, Wema, Wema sana, Zari sana.
Zari mliiva kidogo ya, na sana ilopitiliza kidogo.
Sana lopitiliza.
Yeah.
Sana lopitiliza sasa hivi ni Natasha.
Ah, ni Natasha, okay.
Kwa sababu ni mshikaji ambaye unakaa nao unapiga, yani alivyo kama, yani michongo yake kama ya kwangu juu.
Yeah. Ah, yeah.
Yani ana habari.
Ana habari.
Unanielewa?
Ah.
Yani jike dume.
Sema nini? Lakini Darleen wewe mzuri.
Yani
Mimi nashangaa watu wanazungumzia yaani wewe ugumu gani uliokuwa nao? Mbona mimi nakuona eti manager? Mimi mbona namuona laini tu?
Ai, ai, ai.
Eh? Au unawakazia sana nyuma.
Anakazia sana.
Usikute kanilegezea kwa sababu bibi wake ujue. By the way, msikilizaji wa Bang kupitia 90.0 Dar es Salaam, tuko na Queen Darleen.
Yeah, yeah.
Yeah.
Ya Wasafi First Lady. Huyu ni kitambo sana kama ulivyofahamu, mtoto wa Geti Kali ya Inspector Harun, miaka mingi, tunazungumzia mwaka 2000 huko alitia sauti,
Sawa, sawa, sawa.
Yeah.
lakini kuna ngoma nyingi za Duli, kuna ngoma moja inaitwa Kipande cha Ndimu ya vitu adimu, Mad Max yule jamaa sijui yuko wapi, Queen Darleen kitambo yo back in the days, ila
No. No, vitu adimu.
Yeah.
mpaka sasa hivi bado mbishi na bado anabisha.
Yupo.
Kwa kama una chochote pia unataka kumuuliza, unaweza kucheck kupitia 0715507607. Tuje kwenye concept ya muogo.
No.
Wanapenda miogo, hawamiliki hata vitanda. Okay. Hii ngoma kidogo kuna kufundisha pia, umefundisha watu, mtu akiifuatilia vizuri concept mzee.
Yes, yes.
Nani alikupa mchongo wa muogo? Ulifikiria nini?
Tulikuwa tunaenda studio, mimi niko mimi na Sanja.
Sanja ndo?
Sanja, Sanja, Sanja boy.
Okay.
Konki.
Ah, okay.
Aliimba naliongelea sura yangu.
Wow, okay. Yeah.
Yes. Tukawa tunaenda studio. Baada ya kwenda studio, mimi napenda kula ile mihogo ile na viazi.
Yeah.
I mean,
Ile Kobichi.
sio ya koko, mihogo ya barabarani ya wale wamama wanauza nanasi.
Yeah.
Mimi napendaga Mimi napendaga sana.
Ah, ugonjwa wangu. Yeah.
Kwa hiyo naita, alafu tuko hapo Sinza hapo.
Okay.
Ndo tunakunja. Sasa nilipokuwa naita vile yeye akaniambia, muhogo, muhogo hivyo.
Ehe.
Kwa hiyo tukajikuta muhogo tu nini na nini. Muhogo na nini nini hivyo.
Mkajikuta unapata melody.
Yeah.
Mbona kama imekaa vizuri.
Yeah.
Kwa mpaka tunafika studio tuna verse na chorus. Tukaenda tukafanya tunavyojua sisi, kafika muda na nyimbo zangu zinahitajika katika kusikizwa. Mbona nyimbo nzuri lakini iko wazi sana, iko uchi sana.
Yeah. Yeah.
Hebu tuifanyie kitu.
Mm.
Yes, kwa hiyo pale ndo management nzima ikasimamia. Ile nyimbo ilitengenezwa almost karibia miezi miwili, kila siku tukienda tunapata mstari moja.
Okay. Unatoa neno hili, unaweka hili.
Yes, linatolewa neno hili, linaekwa hili, linatolewa hili, linaekwa hili mpaka kukamilika.
Na ukofia labda inaweza ikafungiwa kwa sababu kuna nyimbo za design za tafsida kama hizo ambazo zimeimbwa watu wakaja wakafungiwa hizo ngoma. Ukofia kwa kitu?
Sasa hivi sisi uzuri tuko tumekuwa kibiashara, tunapatikana kwenye platform zote duniani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huwezi kutengeneza nyimbo alafu ukaitoa bila kupitisha BASATA kwanza, kwa sababu ikiwa mbaya haina maadili, watakapo wao kuzuia isipigwe, basi na sisi biashara yetu kidogo inakuwa inakufa, na huwezi tena kwenda kuomba tena nyimbo ishushwe sehemu zingine wakati tayari ishapandishwa na utaonekana we ni babaifu.
Yeah. Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi, nyimbo yoyote utakayosikia inatoka ndani ya WCB lazima ipite kule.
Yeah.
Kwa hiyo ilipitishwa, ilirudishwa mara tatu.
Okay.
Mara ya kwanza wakaniambia nibadilishe, nikabadilisha, nikaenda tena nikabadilisha, nikabadilisha tena.
Yeah. Hii sasa ikapitishwa, ukaambiwa muhogo huu.
Hii sasa nikaruhusiwa, nikaambiwa yeah.
Umeiva.
Sema sasa unapenda miogo ilotuna, utakuwa unashiba mapema sana. Miogo ilotuna ile mikubwa ile.
Na of course la ya kula lazima uhakikishe kwamba unakula, unashiba, unaenjoy pia.
Vile vimiogo vidogo vidogo vinakuwa sio sali. Unajua vimiogo vidogo sali vichelema vinakuwa kama kuna
Vile vile vinakuwa vichungu vichungu.
Vina maji mengi.
kuna vinakuwa vina kama ming'oko fulani hivi. Darleen, ukipewa nafasi ya kudate star wa Bongo Flava, wakati tunamalizia kicheko, ukipewa nafasi ya kuchagua mume kama star wa Bongo Flava, unadhani nani ana qualifications za kuwa mume bora? Utamchagua nani mmoja katika mastaa ambao unawafahamu, sio kama ndio unampenda, ndio umepewa nafasi kidogo na quality wa kuwa mume hivi?
Dudu Baya.
Dudu Baya, wewe
Du.
Yes.
akikupiga yule jamaa yule jamaa
Yuko so romantic. Mimi nimezunguka naye kwenye festival.
okay,
Ni mtu ambaye alikuwa watu wakianzisha ugomvi yeye ndo anatuliza, anasolve.
ana solve. Ah, okay.
Mpaka tukampa ukaka mkuu.
Okay.
Unajua Gigi mkorofi eh? Gigi akishapata vitu vyake anapayuka nini, anamtuliza, anafanya mpaka anamkunja hivi.
Yeah, mtata kidogo
Wewe Dudu bado hajambia nini?
yeah.
Lakini Dudu, tulia mdogo wangu, hutaki.
Lakini dogo wangu maskini,
Yani ni mtu ambaye mpaka anakuja kunyanyua mkono wake anakupiga, basi ujue umemkera kweli kweli.
ujue kuna vitu yeah, very true.
Yes, lakini yuko very romantic, anajua kukea.